Secretary hapa.
Maafisa wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini TUC walijitokeza kuunga mkono mgomo wa walimu nchini, wakiitaka serikali iheshimu agizo la mahakama na kuwalipa walimu nyongeza yao ya mshahara ya kati ya asilimia 50 na 60.
We support that the teachers of this country maintain the strike that they started. For those teachers who have not gone out on strike, hear us now. Get out, go to the banks, don't go to the classrooms to teach. Go to the banks to find out whether the government of Uhuru Muigai Kenyatta has paid you, and remain out there until the money has been paid, if you find it's not there.
Muungano huo unaoleta pamoja vyama vingine vya wafanyakazi vikiwemo vile vya wahadhiri, wafanyakazi wa umma na walimu, unasisitiza kuwa serikali ina uwezo wa kulipa pesa hizo, ikiwa nyongeza itakayogharimu serikali shilingi bilioni 1.4 kila mwezi kulipa zaidi ya walimu 288,000.
We are only looking for 1.4 billion every month, a very small amount which a corrupt Kenyan can steal in a day, but it's enough to pay 300,000 teachers.
Kenyans are paying enough tax. In fact, if the president doesn't know, the tax evasion as at now stands at 137 billion shillings. So what is 1.4 billion out of 137 billion?
Lakini waziri wa elimu Jacob Kaimenyi ametaka walimu kukubali kufanya mdahalo na tume ya kuajiri walimu nchini TSC.
Because if your employer invites you, like it happened the other day, to dialogue, and you don't go or you don't see them, then we are not promoting the spirit of dialogue.
Their children don't go to these public schools. That's why they can afford to say they don't have money, they will not pay, they won't pay.
Muhula huu wa tatu ambapo wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kitaifa, huenda ukawa balaa kwa wanafunzi hao endapo suluhisho kwa mzozo huu hautapatikana. Vincent Oduor, QTV.